Tunao na wajumbe wengine, tunao walezi wetu.
Habari ya kikao, tunafurahi kuwa pamoja na ninyi kwa ajili ya ajenda hii muhimu sana. Tutawaunga mkono sana kufanikisha.
Habari za sasa hizi. Basi kama tulivyotambulishwa, sisi ni walezi, waheshimiwa madiwani ni walezi wa jumuiya hii ya kujifunzia. Nafikiri mtapata maelezo mazuri kikao kinavyoendelea, na tuko hapa kwa ajili ya kujadili maendeleo ya shule zetu. Karibuni sana.
Mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kwai. Naitwa Mwalimu Barakati.
Mwalimu Mshagama kutoka shule ya msingi Mzinga.
Mimi Kaka Kidunda kutoka shule ya msingi Magoli, ni mratibu msaidizi.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Mwakasi, ni mratibu wa chekechea Mikwaga kutoka shule ya msingi wa Makamba.
Nafikiri mauzuri alikuwa kuna mtu mmoja bado alikuwa hajafika.
Kanuni ambazo tumejiwekeza katika wenyewe kwamba mtu ambaye atakuja tofauti na muda ambao tumeupanga kwa kanuni zetu atapigwa faini ya shilingi 10,000 kwa ajili ya chai ya wajumbe wote. Kwa hiyo mwalimu, kabla hatujaanza na ajenda zetu, tunaomba mkabidhi mweka hazina Mwalimu Mshangama shilingi 10,000 kwa ajili ya chai ya leo. Karibu mwalimu. Asante. Agenda inayofuatia ni chakula cha mchana shuleni. Agenda hii baada ya kukutana na message ambayo ilitumia na walimu wote kutoka shule zote, ilionekana ipo ni tatizo kubwa katika shule zetu. Kwa hiyo baada ya mjadala na wewe mratibu, tukaona kwamba tuwaalike waheshimiwa madiwani na walezi wetu wa kata ambaye ni mratibu kata ya Kwai na kata ya Migambo. Mratibu wa kata ya Gari alipata udhuru kidogo, kwa hiyo leo hatakuwa na sisi tena. Mwenyekiti, karibu kwa ajili ya mjadala wa ajenda yetu.
Asante. Labda bila kupoteza muda, nimkaribishe mwalimu wa shule ya msingi Kwai atuambie changamoto ya chakula cha mchana shuleni yenu pale.
Asante ndugu katibu. Mimi kwangu changamoto ya chakula cha mchana shuleni, wanafunzi wanaokula pale chakula cha mchana sio wote, ni kama wanafunzi 150 hata wanafunzi 350. Kwa hiyo bado asilimia kubwa wanafunzi hawali chakula cha mchana shuleni. Na pamoja na hayo tulipatana na wazazi pamoja na kamati ya shule kwamba tuweze kupambana ili tuweze kukusanya chakula hiki wanafunzi angalau wote wale chakula cha mchana shuleni.
Asante. Mimi pale shuleni nimejitahidi kuita wazazi, lakini bado imekuwa ni changamoto katika swala hili. Kwa maana hiyo, wazazi wengine katika vikao wanasema watawapa watoto wao shilingi 100 ili waweze kununua vimtaa. Kwa hiyo wanaona vile vimtaa ndio inatosha. Lakini pia nishaanza kuitisha kikao cha wazazi wa madarasa ya mitihani, darasa la 4 na darasa la 7, kitafanyika kesho kutwa. Kwa hiyo naamini tutaendelea kukaa nao, lakini bado ni changamoto. Asante.
Asante meza kuu. Mimi shuleni kwangu na jumla ya wanafunzi 450 na wote wanakula chakula, kuna changamoto yoyote. Nijaribu kukaa na kamati ya shule, mwalimu na mkuu wa wazazi jana, na hali inakuwa shwari.
Asante. Karibu mwalimu. Asante.
Ndugu walimu, mimi kama nilivyotambulishwa, Mheshimiwa Diwani kata ya Mikambo, kwanza niwapongeze sana serikali kwa kuanzisha jamii ya ujifunzaji na ufundishaji. Niwapongeze sana katika hilo. Lakini cha pili, kwenye vikao vyetu vya madiwani, Mama Azali ni shahidi, kwenye vikao vyetu vya madiwani huwa tunajadili sana swala la chakula cha wanafunzi. Ni kata nyingi zinaonekana. Kwa mfano kama hapa nimeona shule ya msingi Kwezinga watoto wako 270, lakini wanaokula ni watoto 90. Na hii pia inaweza ikachangia, ndio maana kwenye wilaya yetu watoto wanafeli sana. Sasa sisi kama madiwani, mimi pia nitalichukua nalipeleka kwenye kikao changu cha ODC, sababu kwenye ODC nakutana na viongozi wa vijiji ili tuweze kujadili, tuone ni namna gani tunaweza tukaonesha nguvu zetu. Labda nimkaribishe na mwenzangu Mheshimiwa Mama Azali aongee naye mawili matatu.
Asante sana kakaangu Ramadhani Kaoneka, Mheshimiwa Ramadhani Kaoneka. Unajua unapokuwa na kaka, kaka anamaliza kila kitu bwana. Kaka anamaliza kila kitu. Kwa hiyo mawazo yake aliyosema ataenda kwenye vikao vya ODC akalipeleka hilo, na mimi nitaenda kujazia nguvu. Tutahakikisha kwamba lazima vikao vya ODC wapate wajumbe, wapate hii taarifa, na ikiwezekana tutaitisha vikao vya wazazi, na sisi tunaomba mtualike. Mimi ni diwani kata wa viti maalum, kwa hiyo ninaweza nikaingia sehemu yoyote kwenye kata yoyote mimi ninaingia. Kwa hiyo mtakaponialika kule, ndugu walimu, mtakapokuwa na vikao vyenu mnialike vikao vya wazazi ili niweze kuja kupambana na wazazi. Nadhani hiyo itasaidia. Na mimi pamoja na afisa elimu wenu kusini, kwa kweli jambo hili limeanzishwa vizuri. Natumaini ufaulu wa wanafunzi katika wilaya yetu ya Lushoto utapanda, na hata hao ambao wamelianzisha hili nao mtawape salamu. Asanteni.
Karibu mratibu.
Asante. Niwashukuru wote kwa michango na majadiliano mazuri. Niwashukuru na viongozi wetu hapo mbele. Maazimio yetu, kila mjumbe aitishe kikao cha wazazi na mheshimiwa diwani ataambatana na viongozi wa vijiji kwenye vikao hivyo. Asanteni. Jitamke kuahirisha kikao.
A few moments later.
Atashirikisha watendaji wa vijiji kwenye mashule yetu. Kwa hiyo mtendaji wa kata atakapokuwa pale atatoa amri kwamba mnaporudi huko katika mashule yenu, mtakapoitisha kikao cha wazazi, ina maana yeye atawahimiza watendaji wa vijiji wahudhurie kwenye mkutano wa wazazi ili kuweza kutia nguvu zaidi. Asanteni.
Hongereni sana.
Asante kwa niaba.
Lakini wakitaka kutoka hapo wakumbuke kuzungumzia baada ya kipindi hicho nini kinatakiwa kufanyika.
Asante kwa
Mwanzo kabisa wa kutoa taarifa inaonekana kana kwamba mwanzoni walikuwa hawajatoa taarifa kwa JZK. Kwa hiyo walifika pale, kila mmoja anafanya kupigiwa simu, maanake ni kwamba hawana organization vizuri. Kwa hiyo ni vizuri mkawa na organization vizuri mnapofika kwenye kikao, sio lazima kwanza kila mmoja apigiwe simu, maanake ni kwamba tayari bado hajaorganize kwamba tarehe yenu ya JZK ni lini. Naomba kuwasilisha.
Kitu gani kimepelekea wakawaalika waheshimiwa? Naombeni mnisaidie kujibu. Kitu gani kimepelekea mkawaalika waheshimiwa? Kwa sababu mimi nafikiri JZK kama alivyosema mshiriki, tunajengeana kwanza uzoefu sisi wenyewe, ujuzi, uwezo sisi wenyewe. Sasa baada ya pale sasa makubaliano ambayo tunakubaliana ndio yatatuelekeza nini cha
Watendaji wa vijiji na kata wakati mwingine wanaogopa, lakini wanaogopa hawa wanasiasa hawa. Kwa maana hiyo, tukiwashika wanasiasa watatoa maelekezo kwa watendaji. Kwa hiyo ndio maana tumeamua hivi.
Asante, anaitumia vizuri. Karibu.
Mwenyekiti, tuseme ukweli, hatukuwa na agenda ya shule iliyofanikiwa, mwenzetu wametekewa. Hatukuwa na agenda ya shule iliyofanikiwa. Hata yeye ukimuuliza alitoa wapi hilo katika maandalizi sana nyingi.
Jamani, tuheshimiane. Haya, sawa. Hakuna shule iliyofanikiwa. Mmejichunguza kwenye JZK yenu, hamna, si ndio? Kwa hiyo mgeni ambaye mlitakiwa mumwalike, hata kama anatoka JZK nyingine ambaye amefanikiwa, sio lazima nyie mlioko pale. Wale viongozi wale, na nafikiri hata hiyo JZK yenyewe hawajui maana yake. Hivyo unaweza ukamuuliza diwani MEWAKA ni nini akakujibu hajui. JZK ni nini hawezi kujua. Kwa hiyo mnaweza mkamwalika mjumbe mwingine kutoka mwana JZK kutoka JZK nyingine, anaweza akawa afisa elimu kata au mwalimu mkuu ambaye amefanikiwa. Kama nyie pale kwa pale hamna. Tuko pamoja hapo? Mwezeshaji, una chochote? Pili.
Sawa jamani, lakini vipindi sio rahisi ikae kwenye ndio watu sema kwa mwaka kuna vipindi vingapi? Utasema kila miezi mitatu tunakuwa na kipindi hiki. Kwa hiyo kwa mwaka ni vipindi vingapi? Yaani sio mtaa. Alafu JZK ni jukwaa ambalo sisi tunajengeana uwezo kuondoa changamoto zinazotukabili kwenye maeneo yetu ya kazi au kwenye uongozi. Kwa hiyo tunategemea kama mmeamua kutumia mbinu ya kualika mgeni, huyo mgeni awe mtaalamu kwa ajili ya stadi fulani au alifanikiwa kwenye eneo fulani, ili yeye aje atueleze, ili tukitoka sisi tukatumie zile stadi ambazo ametuelekeza na akafanikiwa kwenye maeneo yetu. Kama ni mwenzangu alivyosema, ni stadi ya ushawishi au ya mawasiliano. Inawezekana unawasiliana na watu wachache ukaongeza wadau kwenye eneo lako ili uweze kufanikiwa, au kama kuna wazee wanaweza kulisemea hilo jambo kwenye vikao vyako wakashawishi wazazi, kukawa na mwitikio. Hayo ndio ambayo sisi viongozi. Sasa kama kuna jambo ambalo limefanikiwa miongoni mwetu, basi mwenzetu tunampa kipindi atuandalie namna jinsi yeye alivyofanikiwa. Kwa hiyo JZK ni ndio maana tunasema hivi, iwapo sisi tunajadili bwana, okay, matokeo bwana ni mabaya. Alafu wakati mnajua, lakini mratibu alikuwa anapokea changamoto kutoka kwa wadau wake au washiriki au wadau wake. Tulitegemea sasa wasimalize wao, kwa sababu kuna kutengeneza kipaumbele cha changamoto inayojitokeza zaidi. Mkutane. Unajua wakati mwingine unasema na changamoto hii, lakini hata data huna angalau ya kuithibitisha kwamba hiyo kwako ni nini? Ni changamoto. Kwa hiyo mtakiwa mkutane wenyewe, mjadiliane, huyu bwana tuna shida chakula. Maana miongoni mwao pale wakati mnaongea mmoja akasema usozi upo. Lakini mtakiwa mkutane wote nyie wenyewe. Yaani JZK inawahusu nyie wenyewe. Mnajadiliana, mnaongea, mwisho wa siku. Wakati wa kuandaa mpango kazi ndio mtaona. Kwa hiyo mimi nilitegemea zile changamoto mnazijadili, alafu katika zile changamoto kipaumbele chetu cha kwanza ni kipi? Na tulielezana hata jana kwamba kuna namna ya kuazimia na kufikia tamati ya kwamba hiki au hii changamoto ndio kipaumbele. Sasa mnakwenda kwenye stadi zipi zitatusaidia kuondoa hii? Labda tulikuwa hatuna au hazipo, zimepungua, kuna mapungufu fulani, basi ndio mnakwenda mnatengeneza utaratibu. Na ndio maana tunaona kipaumbele chetu ni kujengeana uwezo, Uwezo kwenye stadi ya ushawishi. Na kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuitumia stadi ya ushawishi, unamwalika. Ndio maana kila siku sisi ni watu wa kujifunza, ili ukitoka pale kama kiongozi, ngoja nikatumie hii stadi, ngoja nikatumie hii mbinu, ngoja nikatumie hili jambo ambalo mwenzangu yeye amefanikiwa. Unakwenda kwenye eneo lako unafanya. Ukiona haifanyi kazi, utarudi utasema, nimejaribu lakini bado hali sio. Utaendelea hivyo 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 hivyo. Ipo siku tu utapata suluhisho la changamoto yako. Na ukifanikiwa, umefanikiwa wewe kiongozi, maana hata zikitokea changamoto wewe ndio utaanza kuulizwa. Na tunafanya hivi kwa sababu gani? JZK zimeanzishwa ili viongozi tujengeane uwezo, sio tusubiri kwamba tuje mahali kwenye semina huko sijui. Sisi wenyewe kwa wenyewe hapo kanifanyika. Kesho kutwa shule yetu imefanikiwa kwa mbinu hizo hizo, kwa stadi hizo hizo, mwisho.